Kwenye huo huo mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao alifariki kwenye chungu cha tano, aliniambia bwana brother, ikitokea hata nikifa kesho, huyu mtoto wangu bwana brother, wewe unamwangalia sana.
Ambao alifariki.
Sababu Sam alikuwa ni mtu ambaye anaumwa, lakini yeye anaamini kalogwa. Ila mimi siwezi kuliidhinisha hilo kwa sababu mimi sikumpima Sam ukimwi. Mimi nilimpima Sam hiyo homa ya ini na nilimpima UTI, akakutwa na UTI kali sana, na alikutwa pia na typhoid ilikuwa na 260.
Kwa wakati mmoja.
Typhoid ilikuwa 260. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vimemuondoa, lakini kusema kwamba ukimwi wa kulogezewa hiyo na nini na nini ni
Manara TV.
Mimi naitwa Kendrick Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV, ikiwa ni Ijumaa mujarab kabisa, tukiwa tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo katika hatua za mwisho, tumetoka mbali sana tangu tulivyoanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini this time tuko tunaenda kumalizia. So kwa Waislamu wote na wasio Waislamu waliofunga, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Bana, leo kwenye exclusive interviews nipo na my brother Amri the Business. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu. Amekuwa ni meneja mzuri sana wa wasanii, amesimamia wasanii wengi sana ambao mnawasikia huku mtaani. Pengine tu mnaweza mseme mnajua, kumbe hadi mtu fulani alishawahi kuwa chini ya Amri the Business. So tuko naye hapa leo kupitia Manara TV, tutapiga naye story mbili tatu, story kadhaa. Nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo mnatamani kusikia kutoka kwake. Behind the camera kwa mwanangu sana ambaye kila siku anafanya and look good and shine, Mlindwa Shorts. Atufanya kabisa tunakuwa ngavu. My brother.
yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tupeane mikono maana sasa hivi hamna mambo ya corona.
Inapanda lakini somo.
Alhamdulillah. Yeah, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Chungu cha ngapi leo?
Leo chungu cha 25.
Uko vizuri kaka. Kwa nini unahesabu?
Si nisemeje? Sababu mimi naishi na watoto zangu. Kwa hiyo watoto zangu wao ndo mara nyingi, cha ngapi leo wewe? Umeelewa? Kwa kwanza mimi nilikuwa sijui leo ni chungu cha ngapi. Kwa najua labda leo 26, kumbe 26 ni ndugu zetu Masuni.
Okay. Leo tuko 25 ina maana.
Leo tuko 25. Yeah.
Lakini mwezi huu unauonaje? Unatamani uendelee kuwepo au unatamani uishie?
Unaweza ukasema kwamba mwezi uendelee kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimepungua. Kuna mambo mengi ya ufuska ufuska, mambo ya nini, mji umepoa, kumetulia. Kwa hiyo ni mwezi ambao kama ungeweza kuwa hata siku 60 sio siku 30, watu warudi kidogo, kwa sababu ni mwezi ambao pia watu wanachuma vitu vingi.
Yaani tudabo miezi miwili.
Ukiacha kuchuma thawabu tu kwa Mwenyezi Mungu, pia watu wanachuma kipato. Umeelewa bwana? Ina maana kama watu wanachuma kipato kwa maana ya kwamba watu sio wanafunga, maana hawali asubuhi, hawali mchana, anakula jioni. Maana ile pesa ambao walikuwa wanaitumia kwa ajili ya breakfast ya asubuhi, ambao walikuwa wanaitumia mchana kwa ajili ya lunch, wanaweza kusave.
Tuna save. Okay?
Kwa hiyo ni mwezi wa kusave, wa kupata ya hivyo.
Sawa.
Hamna mambo ya kwenda batani yale na nini na nini. Kule batani unatumia fedha. Umeelewa bwana? Maana watu hamna mambo ya bata, hamna mambo ya nini. Kwa hiyo ni kwenye kusave. Kwa hiyo ingekuwa hata miezi miwili fulani mitatu.
Ingetusaidia.
Ingetusaidia.
Bada sawa. Amri, tuanzie hapa.
Yeah.
Mimi mdogo wako nimekufahamu ukiwa kama managers wa wasanii wengi sana ambao walishawahi kufanya vizuri sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umekuwa na moyo mzuri sana wa kuwasaidia watu.
Yeah.
Kuanzia marehemu Sam wa Ukweli, kuna kina Space,
Yeah, Sam wa Ukweli, rest in peace. Yeah, Spince Seme.
Space Seme, tambo sana.
Yeah. Yeah.
Watu wengi sidhani kama sasa hivi bado wanamkumbuka Space.
Ni wengi kwa kweli.
Kwani ni wengi?
Leo ukisema Spince kuna PNC, kuna Pasha, kuna Steve R&B ambaye bado niko naye mpaka sasa hivi namsaidia saidia.
PNC, Pasha,
Kuna vijana walikuja vizuri wanaitwa Shebi, kuna Waitoni, Ulisha kumkuta ofisini kwangu pale nadhani.
kina Waitoni, Ya mara nyingi sana.
Kuna Beka Title akiwa na Shebi Love. Wana ngoma alifanya ile oh sikiduku ni baikoko, ilifanya vizuri pia.
Kuna vijana kama kina Harmonize pia ni watu ambao wamepita mikononi mwangu, sio kuwasimamia, lakini kwenye maisha yao ya kutafuta nafasi ya kwenda sehemu fulani. Simeelewa, kwa sababu nimesha kuandaa show Gongo la Mboto mpaka saa 9 usiku tuna watu 6. Kwa hiyo hata yule msanii ambaye nilimpeleka kule ambaye ni Uncle G na Islamu wa THT hawakufanya show, lakini Harmonize aliimba kwa sababu ndo walikuwa ni wasanii wale ambao na utanguliza kabla ya kupanda wasanii wakubwa.
Wako kwenye peak. Okay.
Simeelewa? Kwa hiyo kuna mabantu. Mabantu ni watu ambao walikuwa wanadiriki mpaka kunipa hela ili niwapandishe kwenye show waonekane. Mimi no, sitaki hela yenu. Mimi nitawasupport tu. Kuna show niliandaa Billicanas, mabantu niliwawekea pale na walifanya show. Kuna show niliandaa Tegeta ambayo niliandaa Nani Mkali baina ya Pasha pamoja na marehemu Sam wa Ukweli. Nilifanya ile Nani Mkali.
Nakumbuka hiyo.
So ni Mabantu ni moja ya wasanii ambao waliperform, umeona bwana. Lakini mimi nilikuwa na force kwa sababu hamna mtu ambaye alikuwa anawajua Mabantu. Lakini sasa hivi ukiwazungumzia Mabantu ni wasanii ambao wanafahamika Tanzania na nje ya Tanzania.
Tanzania. Tuanzie hapo Amri.
Yeah.
Na kwa nini umepunguza kasi ya kusimamia wasanii sasa hivi na umeamua kudili na brand yako ya mtaa kwa mtaa?
Yeah, mtaa kwa mtaa. Kilichofanya nipunguze kasi ya kusimamia wasanii, nimeweza kuwasimamia wasanii wengi sana. Brother, maisha ninayoishi sio maisha ambayo yanatakiwa kuishi. Umeelewa bana? Kwa maana ya kwamba nina jina kubwa sana, lakini maisha yangu ninayoishi ni maisha ambayo hayafanani na jina langu. Amri the Business. So nimesupport wasanii wengi sana, lakini sijapata income kupitia kwa wale wasanii. Umeelewa bana? Kuna wasanii ambao hata brother nikikwambia ambao nimewasaidia kwa support, sikulala mimi na kesha kwenye mabaa, kwenye maklabu, lakini leo unaweza ukampigia tu simu una shida 1 2 3, yani simu yako anaiona kama namna gani.
Usumbufu.
Umeona bwana? Na ni wasanii wakubwa ambao huu mwezi mtukufu wa Ramadhani siwezi kummention kwamba ni msanii fulani, lakini wao wenyewe wanajijua. Umeelewa bwana? Yeah. Kwa hiyo nimeamua sasa hivi kwanza ni stick kwenye mambo yangu tu kwanza, hao ya mtaa kwa mtaa. Mungu akanijalia kwa baadaye kuna budget nikiipata nitaingia mkataba na baadhi ya wasanii ambao nawafikiria kichwani mwangu, kwa sababu sio kwamba sitoi support, bado naendelea kutoa support kwa vijana kwa sababu na fan base ya watu wengi na mabosi wengi na watu wengi ambao wananizunguka, kwa sababu simsaidii mtu mimi aje nisaidie. Naweza nikamsaidia mtu lakini akaja akamsaidia mtu wangu. Nitoe mfano mdogo. Kuna msanii nilikuwa namsimamia anaitwa Mr. Kesho.
Mr. Kesho, of course, namjua.
Ya Mr. Kesho sasa hivi yuko kwenye brand ya Masauti, anasimamiwa na Masauti, yuko Watu Fresh.
Watu fresh.
Hanisaidii mimi, lakini kamsaidia mtoto wangu, kamnunulia nguo ya sikukuu.
Okay.
Si umeona bwana? Kwa hiyo unaweza kumsaidia mtu asije akakusaidia wewe, lakini akaja kumsaidia mtu ambaye yuko kwenye cycle yako. Hivyo kwa hiyo mimi bado vijana naendelea kuwasaidia. Yeah, bado naendelea kuwasaidia, lakini sio ile nginja nginja kwamba huyu ni msanii wangu kama ilivyokuwa Sam wa Ukweli, kama ilivyokuwa Waitoni na wasanii wengine.
Sawa.
Yeah.
Brand ya mtaa kwa mtaa ni super brand ambayo inakuwa kwa kasi sana.
Yeah. Yeah.
Na kwa mwanzoni binafsi nilikuwa naona kama ni taasisi ambayo inafanya kazi kwa ugumu sana.
Yeah.
Yaani the way jinsi ambavyo nilivyokuwa naiona mtaa kwa mtaa, watu wanapita mtaani wanasambaza kazi.
Yeah.
I was like, mbona kazi ngumu sana? Uliwezaje na unaendeleaje?
Kwa kweli wakati naanza ilikuwa ina ugumu sana, kwa sababu kwanza kumshawishi DJ wa klabu kumpa nyimbo ya msanii ambaye hamjui wala hajawahi kumsikia ilikuwa ni kazi kubwa sana. Lakini pia nilijaribu kuzunguka baadhi ya media tofauti tofauti kutangaza hii movement ya mtaa kwa mtaa, na nikafanikiwa kwa asilimia kadhaa. Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Walikuja vijana kwenye usaili zaidi ya vijana 500, lakini mimi nilikuwa nahitaji vijana 200, na nilifanikiwa kuwapata hao vijana 200, ndo nikaanza nao kusambaza nyimbo mtaa kwa mtaa. Lakini kadri siku zinazozidi kwenda, kazi inavyokuwa ngumu, kwa sababu mtaa kwa mtaa tunatembea kwa mguu, hatupandi gari.
Kama tunaenda Gongo la Mboto, basi tutatoka hapa mpaka Gongo la Mboto kwa mguu ili kufikia zile sehemu zenye baa, zenye club, kupata kusambaza ile kazi. Kwa hiyo tulichuja vijana, wao wenyewe waliacha kazi. Leo wanakuja 100, kesho wanakuja 60, kesho mpaka wakafika vijana 50 ambao ndio niko nao permanent mpaka sasa hivi.
Mpaka leo.
Japokuwa nikitaka vijana 200 nina uwezo wa kuwapata kupitia vijana 50.
Unapata pia.
Nawaambia tu kila mmoja aje na marafiki zake wawili, napata ile idadi ya vijana ambao wanakuja.
Unaitaka.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kazi inafanyika, japokuwa sasa hivi kidogo imekuwa kuna changamoto kwa sababu ya hizi digital platform ambazo zimekuja kama Spotify, si Boomplay, si Amazon, si Tidal, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu hawaamini sana kwenye mtaa, lakini bado still kuna sehemu ambazo sisi tunafika. Kuna sehemu kama Ngongele huko watu hawajui mambo ya Spotify, watu hawajui mambo ya Boomplay, bado wanaingiza nyimbo kwenye flash, kwenye library.
Ambazo
Kwa hiyo ni sehemu ambazo tunasambaza. Na Mbwinde nimeenda mbali sana, kuna Mbagala tu hapo. Unaona bwana, kuna Chamanzi, kuna Chanika, kuna Mbezi, Pigi Majoe sijui. Ni sehemu ambazo tunafika mtaa kwa mtaa. Na bado sisi tunaendelea kwa sababu kwenye digital platform sisi tuna magrupu ya WhatsApp zaidi ya magrupu 6894. Bado tunaendelea kushare link kwa ajili ya kuongeza streams, kuongeza viewers 6864.
Magrupu? Magrupu ya WhatsApp.
Yapo kwenye simu.
Unayo yani?
Ninayo.
Okay.
Yeah.
Unawezaje sasa kuwa una shares na hii?
Zamani kulikuwa kuna WhatsApp, hizi WhatsApp GB unaweza kushare kwa watu zaidi ya 200.
Okay, yeah.
Ila sasa hivi imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu wameweka limitation, unatuma kwa watu watano. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo tunajitahidi. Nasambaza mimi sana, naweza nikaita kama vijana 30 nikamwambia njoni. Kwa kila mmoja anasambazia watu 200. Kwa hiyo mimi nagusa mara watu 200.
Okay.
Nikichoka nampa mwingine simu yangu hii. Naye anafanya hiyo kwa sababu mimi ofisini kwangu mtaa kwa mtaa na wifi hapa. Wifi. Kwa hiyo nikimaliza nampa mwingine mpaka tunafikia target. Yeah.
Sawa, haya bana, mtaa kwa mtaa nadhani watu ambao mlikuwa na mindset kama zangu bwana, wanafanyaje kazi na nini? Umemsikia Amri ametuelezea kwa ukubwa. Sio sehemu zote kuna Boomplay, kuna Spotify, kuna nini, kuna nini. Sehemu zingine hivyo vitu bado havijafika.
Yeah.
My brother Amri, kuna kitu pia natamani kukifahamu.
Yeah. Yeah.
Ulishawahi kuwa meneja wa Space Seseme?
Yeah, Spince Seseme mzee wa Yaya.
Haya.
Yeah.
Alifanya vizuri sana nyumba yake na Alikiba.
Yeah, na Alikiba, yeah.
Yuko wapi Space?
Spince yupo, lakini hii ni exclusive nakupa. Spince sasa hivi kawa mganga wa kienyeji, kawa witch doctor. Kwa hiyo baada ya kuacha mziki, sasa hivi anadili na mambo yake ya hayo ya uganga.
Space.
Na anawasaidia watu kwa sababu sio kitu ambacho alitamani kukifanya, wale alitamani kiwe kitokee, sababu mpaka yeye mwenyewe alijuta pia kuwa hiyo, lakini haikuwa na jinsi kwa sababu mizimu ya kwao ilimchagua yeye kuwa, basi hivi ni kawa. Kwa hiyo Spince Seseme sasa hivi ni mganga wa kienyeji.
Ilikuwaje sasa mpaka akawa mganga? Ni aliona kabisa amefeli kwenye muziki wake?
Kumbuka kauli yangu ya mwanzo kwamba hakupenda yeye kuwa hivyo, ila mizimu imemchagua na alikataa kabisa kufanya hiyo issue ya mambo ya uganga, lakini ikaja ikamletea shida, umeelewa?
Okay. Okay.
Ikamletea maradhi, ikamletea maradhi ya ajabu.
Okay, mambo ya kwao.
Kakaa miezi 6 Muhimbili Spince, hajui anayeingia wala anayetoka, umeelewa? Kateseka sana Spince. Kwa hiyo imefika stage ibidi anyanyue mikono juu tu, asalimu amri, akubali. Baada ya kukubali, maradhi yale yaliondoka, macho yalivimba, si nini nini, vitu vyote viliondoka. Na ni mtu ambaye anatibu sasa hivi, anatibu, Spince anatibu.
Kwa dua, kwa
Anatibu kwa dua, anatibu kwa tunguli. Yeah.
Qur'ani nilisoma kidogo.
Akasoma, alhamdulillah, akasoma na kajiendeleza pia kusoma. Sababu pia kuna vijana ambao kawaajiri pale ambao wana hiyo elimu ya Qur'an pia zaidi, wanapiga vitabu pale. Yeah.
Ukikaa naye ama mkikutana, unahisi kitu gani ambacho yeye anakitamani? Ni tayari hiyo hali ya kuwa mganga tayari ashakubaliana nayo, au kuna namna unaona
Spince anasema kwamba kwenye game kuna vitu vimemiss ambavyo yeye anavyo. Kwa hiyo yani nafasi yake bado haijapatikana mtu wa design yake.
Mm.
Sasa Spince, ukiangalia Spince ni mwimbaji mzuri, lakini Spince pia ni mfokaji mzuri, ni mtu rapa mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Navyosema rapa, kama ukiangalia nyimbo ya Alikiba Cinderella, kila napokuona siwe nakumbuka tukigoma.
Mm. Mm. Space yule. Mm.
Alirap yeye bwana Spince sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ni rapa mzuri pia.
Mm.
Anatamani kurudi lakini ndo bado mizimu ya kwao, si mizimu ya kwao bado haijamruhusu bado kufanya hivyo.
Mm.
Ila kuna stage itafika, ila maana atakuwa anatoa sadaka ya kuchinja labda ng'ombe, kuipa mizimu na nini na nini, anaweza akafanya, inaweza kumruhusu kufanya game.
Inaweza ikamruhusu kufanya. Sawa.
Ila hayo siwezi kuyazungumzia sana, labda mumtafute yeye mwenyewe Spince, anaweza akafafanua vizuri.
Yuko tayari kufanya interview na Manara TV?
Ana uwezo ana uwezo wa kufanya.
Anaweza? Basi utatuconnect.
Sababu Manara TV ni brand kubwa, kwa na imani ana uwezo, na kupitia mimi meneja yake, kwa sababu nilikuwa ni manager yake kwenye muziki.
Okay? Mm.
Na by the way Spince ndo alinisaidia mimi. Hiyo ni exclusive pia nakupa.
Mm.
Mimi nilikuwa nauza pipi tu na sigara, karanga na nini, lakini Spince akaona kipaji changu, akaamua kunichukua, akaniambia mimi naomba uwe manager wangu.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa manager wa Spince. Lakini Spince ndo kanitengeneza mimi kuwa manager kipindi ambaye yuko kwenye hit.
Mm. Kipindi ambacho yupo kwenye hits. Mm.
Yeah.
Sawa, kingine pia Amri, samahani kidogo na nataka tuzungumzie vitu ambavyo kidogo vimeshapita, lakini ni vitu ambavyo nahisi bado vipo kwenye moyo wako.
Yeah. Yeah.
Ni kama legacy ambayo imebaki kulingana na maisha ambayo wewe ulikuwa unaishi na marehemu Sam wa Ukweli.
Yeah. Marehemu Sam wa Ukweli.
Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Tena mwezi huu wa Ramadhani amfanyie uwepesi.
Pure, yeah. Yeah. Alafu by the way, huwezi kuamini leo chungu cha 25, si ndivyo?
Mm.
Sam alifariki 2018 mwezi wa Ramadhani kama huu huu, chungu cha 26.
Mm. Sure. Kweli?
Chungu cha 26 ndo alifariki Sam wa Ukweli.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa nimechukua advance ya show kwa dadangu mmoja aitwa Hadija, yuko Nairobi, kwa ajili ya sikukuu ya Idi.
Mm.
Yeah.
Sawa. Amri, mi nataka ni kufahamu mpaka leo una pengo kiasi gani kwenye moyo wako kutokuwa na Sam?
Nina pengo kubwa sana ambalo bado halijaweza kuzibika, kwa sababu Sam ukiacha kufanya naye kazi, Sam alikuwa ni mdogo wangu, ni wa karibu sana.
Mm.
Alikuwa ni mshikaji wangu, ni siri zake ananiambia, za kwangu namwambia. Ni mtu ambaye ana mapungufu yake niliaridhia, na mapungufu yangu aliaridhia, na tumefanya kazi kwa kipindi kirefu bila kuwa na mkataba wowote.
Mm. Mm. Mm.
Sababu sisi ilikuwa ni watu ambao tukifanya show ilikuwa ni tukienda kufanya show
Mm.
ni mtu ambaye tulikuwa tunasakiziana hela.
Mm.
Tumelipwa labda hela hii hapa milioni 1. Pop, shika gawa wewe. Gawa wewe mwana meneja bwana.
Sure.
Ambia no gawa wewe.
Mm.
Basi ananipa sawa kwa sawa, ananipa 500,000, mimi nachukua 500,000. Lakini mimi nafsi inanisuta kwamba huyu ni msanii.
Mm.
Yeye ndo karekodi studio.
Mm.
Yeye ndo kafanya nini? Hata kama mimi ndo nimetafuta hii show, lakini no, mimi natoa 100,000 kwenye ile 600,000, namwambia no, hii chukua wewe, mimi ngoja nichukue 400,000.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda kila kitu tunachokipata tukipate sawa kwa sawa.
Mm.
Kwa sababu hiyo niliitengeneza mimi kivipi?
Mm.
Sam wakati alipopumzika kwenye mziki, kwa maana ya kwamba kwa sababu aligombana na management yake ya Papa Misifa Al Jazeera, ilimwambia asifanye mziki mpaka mkataba uishe.
Mm. Mm.
Kwa kuanzia 2013 Sam hakutoa wimbo.
Mm.
2013, 2014, 2015.
Mm.
2015 mimi na Sam ndo tulianza kazi.
2015.
Tulitoa wimbo wa Kisiki.
Okay.
Mimi ni kisiki nilota shambani, hata kwa jembe au nijo, umeelewa bwana.
Na by the way hadi sasa hivi bado unafanya vizuri. Mm.
Kipindi hicho cha hiyo miaka miwili nilikuwa naishi naye kama mdogo wangu ambaye tunasapotiana, kwa sababu alikuwa haruhusiwi kufanya show wala alikuwa haruhusiwi kufanya swala la muziki mpaka mkataba uishe 2015 wa Al Jazeera Entertainment wa bwana Papa Misifa.
Mm. Kitu chochote kuhusiana na muziki. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa nikiondoka nikienda naye kwa mabosi zangu kusalimia kwa mabosi zangu, bana 1 2 3, tumepiga story. Baadaye tajiri kaingia mfukoni kanipa 50,000. Basi mimi pale nimeingia mfukoni nimechukua 25,000 nampa Sam wa Ukweli, mimi nachukua 25, tunaachana tunaondoka. Sababu yeye ana familia, anajua mimi nina familia. Kwa matajiri zangu wengi ambao nilikuwa nikienda naye kuna nini, umeona bwana, nikipewa posho mimi ile posho naigawa kati kwa kati. Kwa pale kumbe nilikuwa namtengeneza kisaikolojia. Umeelewa? Kwa hiyo ndo ikawa tukienda kwenye show Morogoro, tukienda kwenye show sijui Iringa, tukienda Songea kwenye show, tukipata hela yeye tunagawana sawa kwa sawa. Mimi nakataa ile hali, nampa yeye ananizidi kidogo, mimi nachukua. Sababu inakuwa kama yeye achukua 60%, mimi nichukue 40%. Kwa hiyo hakuna msanii ambaye kwa kweli kajitokeza mwenye moyo kama yule dogo Sam wa Ukweli. Alikuwa na mapungufu yake kama binadamu, na hamna mtu ambaye hana mapungufu. Hata mimi nina mapungufu, lakini tumeridhiana yale mapungufu yetu. Si umeelewa bwana?
Sawa.
Yeah. Hivyo.
Mimi nataka uniambie, unakumbuka nini kuhusu kifo cha marehemu Sam wa Ukweli kama meneja?
Ninavyovikumbuka ni vingi, lakini kimoja ambacho nakikumbuka zaidi kwenye huo huo mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao alifariki kwenye chungu cha 5, aliniambia bwana brother, ikitokea hata nikifa kesho, huyu mtoto wangu bwana brother, wewe unamwangalia sana, ambaye anaitwa Betty Salom, huyo namcheki sana kakaangu bwana, kwa sababu huyu ndo mtoto wangu na nini, na nampenda na nini na nini.
Ambao alifariki.
Kwa hiyo yani mapenzi ninayompa mimi, ujaribu, najua hutafikia hiyo stage, lakini ujaribu kuwa unampa huyu mtoto. Basi ndio hivyo. Okay, mtoto yupo tunaishi naye.
Alivyo wakati anakuambia maneno, Sam alikuwa ni mzima?
Alikuwa ni mzima, tulikuwa tena tumetoka, kuna sehemu tulitoka tuko na huyo huyo mtoto wake. Tulikuwa tunatembea mdogo mdogo.
Yaani alikuwa haumwi wala nini?
Alikuwa haumwi. Hapo alikuwa haumwi. Japokuwa kumbe yeye alikuwa anaumwa, lakini anaamini mambo ya kishirikina. Sababu Sam alikuwa ni mtu ambaye anaumwa, lakini yeye anaamini kalogwa. Kwa hiyo tumeenda hospitalini ikawa too late sana. Ule mtu akakutwa na ugonjwa wa manjano, homa ya ini ile ya njano. Kwa hiyo tumefika kule, yani ikawa too late. Kwa hiyo hata daktari akasema, bwana, mbona mmefika stage mbaya sana na nini na nini na nini. Na bado yeye akawa yani haamini zile mambo. Kwa mpaka akaenda kwa mtaalamu Kigogo huko, ndo mpaka umauti unamfikia.
Alikuwa kule.
Alikuwa kule.
Kulikuwa na story, baadhi ya watu wanasema Sam amefariki kwa ukimwi wa kutumiwa.
Wa kulogezewa. Ni rumors ambazo wao walisema, ila mimi siwezi kulidhinisha hilo kwa sababu mimi sikumpima Sam ukimwi. Mimi nilimpima Sam hiyo homa ya ini, na nilimpima UTI, akakutwa na UTI kali sana, na alikutwa pia na typhoid, ilikuwa ilikuwa na 260.
Kwa wakati mmoja.
Typhoid ilikuwa 260. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vimemuondoa, lakini kusema kwamba ukimwi wa kulogezewa hiyo na nini na nini hizo ni rumors ambazo zilitokea, kwa sababu mtu akifa vitu vingi vinaongelewa. Umeelewa bana? Kwa sababu mtu anaweza kaa na ukimwi afu akagongwa na gari, lakini ikasemekana mtu kafanya nini? Kagongwa, kafa kwa ajili ya ajali ya nini?
Na gari. Ya gari.
Lakini alikuwa na nini?
Ana mambo yake mwenyewe.
Ana ukimwi.
Okay.
Kwa hakufa na ukimwi, lakini alikufa na nini? Na ajali.
Na ajali ya gari. Okay.
Yeah. Kwa Sam alikufariki kwa sababu ya homa ya ini. Homa ya ini ile, kwa sababu alibadilika, alikuwa wa njano kabisa mpaka mwili, macho, ulimi, yani taswira ilibadilika.
Kipindi hicho mlikuwa mmesha publish kwa watu kwamba Sam anaumwa?
Yeye mwenyewe alikuwa kwanza hataki. Kwa hata alivyoenda kule kwa mtaalamu alikuwa hataki mimi nijue kama yuko kule. Mimi nilipokea tu simu ya Sam kwamba bana Sam kafariki. Umeelewa?
Nataka kujua hiyo siku ilikuwa ngumu kwako kiasi gani?
Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana.
Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kwanza kifo nilikipokea usiku saa 2. Niko na familia yangu tunaangalia TV. Tunaangalia tena TV ya comedy fulani hivi. Niko mimi, mke wangu na watoto wangu. Tunapiga story, tunacheka, tunafanya nini. Mara simu hiyo ndio ikaingia. Bana, Sam kafariki. What? Sam kafariki. Yaani sikuamini kwa kweli. Yaani sikuamini. Sikuamini, kwanza nilipata bumbuazi, nilistaki. Lakini mwisho wa siku basi nikatoka, nikaondoka nikaenda mpaka Kigogo. Kufika Kigogo naambia no, ashaondolewa tayari Kigogo, yuko hospitalini.
Akiwa njano vile vile.
Kwa hiyo simu zikaanza kupigwa. Diamond Platnumz ni mmoja wa watu ambao wamenipigia pia simu. Bwana, nimepata taarifa na nini na nini na nini. Je, una ukweli juu ya hili? Nikamwambia hebu ngojeni kwanza hizo habari zisiende popote. Hizo habari zisipeleke popote.
Popote.
Ngoja kwanza mimi mpaka nifike niidhinishe ndio niwape go ahead.
Idhinisha.
Kwa hiyo nilipigiwa pigiwa na media nyingi. Nikafika mpaka Palestina Sinza. Kufika kweli pale nikaona mwili wa Sam wa Ukweli. Kamuona daktari pale, kamwangalia kweli bwana Sam
Hayupo kweli.
hayupo kweli. Kwa nilichofanya mimi ilikuwa kuna vitu kavaa mikononi, kitu kama pete. Alivaa bracelet na bracelet alivaa na vinani vya shanga fulani hivi.
Bracelet. Alikuwa anapenda sana.
Kwa vile mimi nikamvua pale vile, nikamvua vile, nikamvua mkanda, nikamvua pileti zile na nini na nini.
Hizi pellets. Alikuwa anapenda sana.
Nikavichukua vile vitu nikavihifadhi kwenye mfuko, basi mwili ukatolewa pale ukapelekwa Mwananyamala hospitalini. Kilini. Niliumia sana kiasi cha kwamba ni kwamba nilikuwa nilichanganyikiwa kwa vingi. Nilichanganyikiwa kwenye msiba wa yeye Sam wa Ukweli. Nilichanganyikiwa kwenye swala la kipato, maana nilikuwa nimechukua advance shows tatu. Nimechukua advance ya 1,500,000 show ya Idi Mosi ambayo tulikuwa tunaenda kuifanya Mombasa. Kwa nimechukua advance ya show ya Nairobi na nilikuwa nimechukua advance ya show ya Tanga. Na zile hela zote Sam anazijua, lakini ninazo mimi kwa sababu yeye bado hali yake ilikuwa sio nzuri.
Sio nzuri.
Si umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa na majonzi ya vitu vingi.
Ilikuwaje baadaye
Kwa na majonzi ya vitu vingi. Basi tulifanikiwa kusafirisha ule msiba, lakini wale watu ambao walikuwa na dai nao msiba ulienea, na hiyo romance ya ukimwi wa kulogezewa ndio ilifanya msiba uende viral zaidi. Kwa hiyo wale watu pia walinipigia simu. Walinipigia simu, waliniambia basi niwarudishie pesa wale. Walitoa lakini mchango kwenye zile hela. Huyo 1,500,000 alitoa 500,000, nikampa milioni. Wa 1,000,000 nilimpa 800,000, akaniachia 200,000. Wa Tanga alitoa 1,200,000, nilimpa 1,000,000, akabaki na 200,000.
200,000.
Kwa hiyo kwenye zile pesa ambazo nilipo advance za show, kuna ambaye alinipa 1,500,000, aliacha 500,000, nikampa 1,000,000. Na mtu ambaye alitoa 1,200,000, nilimpa 1,000,000, akabaki 200,000. Kuna ambaye alitoa 800,000 wa Tanga yule, nilichukua 300,000 nikampa 500,000, na ilisaidia kwenye mchango wa msiba, lakini na mimi mwenyewe pia kuna kiasi ambacho nilibaki nacho mimi kama mimi pia mwenyewe. Yeah.
Sawa, Amri, pia kuna kama story hivi ambazo zilikuwa sio nzuri kwako. Nadhani siku ya msiba, mazishini, kuna vitu ambavyo wewe uliahidi mbele ya kamera kama kumsomesha mwanae na nini.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu mtaani wanasema vile vitu sasa hivi wewe ufanye. Yaani kama umeitelekeza familia ya marehemu Sam wa Ukweli. Kuna ukweli gani?
Nakumbuka nilizungumza kwenye msiba. Kwenye msiba tena nikiwa niko na mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na kushoto kwangu nilikuwa niko na Ni naibu waziri ni Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mm. Mm.
Nilisema kwamba, sikusema kwamba nitamsomesha mtoto, bali nilisema kwamba mapato yote ambayo yatapatikana kwenye YouTube channel na digital platform, sitachukua shilingi 10.
Mm. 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 Mm.
Pesa zote ambazo zitapatikana zitachukuliwa zisaidie familia.
Familia.
Kwa sababu kuhusu swala la kusomesha mtoto Mrisho, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete alijitolea yeye kumsomesha yule mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa shida ikawa mama yake kumtoa mtoto kule kumpeleka kule, si umeelewa?
Mm. Mm.
Hakumpeleka kule, yeye kaamua mwenyewe mtoto wake kukaa naye yeye mwenyewe.
Mm. Kweli shindikana. Mm.
Kwa kama kuna nafasi hiyo, kuna opportunity hiyo ya mtoto kusomeshwa na naibu waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, mimi Amri nina nafasi gani ya kufanya vitu kama hivyo?
Riz. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni familia zetu za kimaskini bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Sababu unawezekana mama ndo mtoto wake pekee, hana mtoto mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mtoto kama anamng'ang'ania hataki kumwa. Sababu hata ndugu wa marehemu pia Sam wa Ukweli wamemtaka yule mtoto wamchukue wakae naye kule Bagamoyo Kiwengwa, lakini mama hataki kumtoa mtoto wake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unategemea ndugu wa marehemu hawataki mtoto asome?
Mm. Nakuelewa.
Kwa nini mama anamng'ang'ania?
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo.
Wewe ushashauri lakini, ushakumshauri.
Nimeshauri kwa sababu birthday nyingi mimi waga ndo namfanyia mimi yule mtoto.
Mm.
Birthday ya mwaka jana tu ndo sikufanya.
Mm.
Na sikufanya kwa sababu sikuwa na kipato.
Kwa nini lakini? Okay.
Japokuwa niliwapigia simu lakini nikawaambia.
Mm.
Ila tangu marehemu Sam afariki 2018 tumekuja 19 birthday mtoto nimemfanyia.
Mm. Mm.
Tumekuja 20 birthday mtoto nimemfanyia.
Mm.
Tumekuja 21 birthday mtoto nimemfanyia.
21. Mm.
Tumekuja 22 birthday mtoto nimemfanyia.
Umefanya.
23 ambaye ndo mwaka huu wa jana ndo sikufanikiwa kufanya birthday kwa sababu sikuwa kwenye miaka, kwenye nini?
Mm. Mm. Kwenye hali nzuri.
Kwenye hali nzuri. Lakini miaka 4 nilifanya nilimfanyia.
Mm.
Ila mwaka huu Mungu akitupa uhai na uzima, birthday yake ni mwezi wa 10.
Mm.
Bado tuko kwenye mwezi wa 4, bado miezi 6.
Mm.
Nitamfanyia inshallah.
Mm. Inshallah.
Nitamfanyia, lakini birthday hii nitamfanyia tofauti na birthday ambazo namfanyiaga.
Mm.
Nitamchukua akiridhia na mama yake pia, tutaenda kutengeneza kaburi la baba yake.
Mm.
Sasa mpaka sasa hivi
Alizikwa wapi sasa?
Kiwangwa Bagamoyo.
Ni wapi? Ah, hivi ilikuwa Bagamoyo.
Kwa Kiwangwa Bagamoyo.
So hapa mjini.
Sio hapa mjini, Bagamoyo kule. Sababu ana eneo kule alinunua.
Mm. Mm. Sawa bana, huko tumemalizana. Mimi nataka kingine ambacho nataka kujua kwa mwishoni mwishoni ni labda changamoto gani ambazo unakutana nazo mtaa kwa mtaa, kupigwa mawe, labda sometime kukatishwa tamaa na watu, hizo zipo pia kwa upande wako?
Nimefurahi kuniuliza swali zuri kwa sababu changamoto zipo.
Mm.
Changamoto zipo na huwezi kuziepuka.
Mm.
Sababu mimi ni shabiki wa kakaangu Haji Manara sana.
Mm.
Na kuna spirit ambao huwaga nazichukuaga kwake.
Mm.
Kaka Haji Manara ni mtu ambaye ana changamoto nyingi sana kwa sababu ana wapinzani wengi sana.
Mm.
Sababu yeye ni jeshi la mtu mmoja, lakini huwa anasimamaga yeye kama yeye.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa anapigwa mawe na watu wengi, anapigwa mawe mashariki, anapigwa mawe kaskazini, anapigwa mawe magharibi, anapigwa mawe kusini, lakini yeye still anasimama.
Bado anasimama. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye haogopi changamoto.
Mm.
Changamoto yeye kwake ashazizoea. Kwanza kakangu Haji Manara changamoto ndo yeye anazipenda ili zimpe mafanikio.
Watu wanasema anapenda vita,
Yaani changamoto yeye ndo anazipenda ndo zimpe mafanikio.
mafanikio.
Kwa hiyo changamoto ukimletea changamoto Haji Manara, yeye anafurahi kwa sababu changamoto ndo inamletea hela. Nyinyi mnaona kama mnampelekea mwenzenu changamoto, anahuzunika, kumbe changamoto yeye kwake ndo anafurahi kwa sababu zinamuingizia hela.
Eh. Eh.
Kwa hiyo changamoto huwezi kuzikataa.
Mm.
Changamoto zipo na changamoto ni sehemu ya maisha.
Mm.
Sababu hata mitume ilipitia changamoto.
Mm.
Mtu kama Adam na Hawa walipitia pia changamoto, waliambiwa wasile tunda, wakala.
Mm. Wakala.
Changamoto hiyo ilikuja shetani. Shetani ambaye ni Ibilisi ndo alimpelekea yeye kumwambia chuma hilo tunda na Ule na akachuma lile tunda na akaa na akatolewa kule peponi kupelekwa Huko sio motoni, wakapelekwa huko ambako sio nani, sio kule peponi, wametolewa nje bustani.
Mm. Motoni. Bustani ilikuwa ya Eden.
Wakatolewa kwenye bustani wakapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama mitume ilikuwa ina changamoto, sisi binadamu ni nani tukose changamoto? Kwa hiyo changamoto zipo, mwisho wa siku tunapambana nazo, hatuwezi kuepukana nazo.
Sawa.
Si umeelewa hayo?
Mtaa kwa mtaa watu wanakupataje sasa? Kuna artist wengi ambao wanahitaji huduma yako.
Okay.
Tunasumbuliwa sana huku. Mimi naona niwe na hapa namba yako Amri. Sababu kuna kitu wanakihitaji.
Wanakihitaji.
Mimi siwezi kukifanya Mlindwa, si unaelewa?
Ya, ndio. Ndio. Kwanza Mtaa kwa Mtaa ni platform ambayo inafanya vitu vingi. Mtaa kwa Mtaa ni platform ambayo inasambaza nyimbo za wasanii. Mtaa kwa Mtaa ni platform ambayo inagawa vipeperushi, inabandika mabango, na moja ya kazi ambazo zimetutangaza sana ni ile Amani, Upendo, Miujiza. Tulisambaza mipeperushi Dar es Salaam nzima. Kuna ule mzungu ambaye alikuja kufanya mambo ya injili hapa. Kwa hiyo tulibandika Amani, project yangu.
Hivi ile ni project yako?
Kwa hiyo tunafanya hizo pia. Tuna magrupu ya WhatsApp, tunasambaza nyimbo za wasanii.
Ile ilikuwa balaa ile.
Ilikuwa baraza. Kwa hiyo unaweza kutufollow kupitia Instagram page yetu Mtaa kwa Mtaa, au wakatucheck kwenye namba 0772 300 300. Ni 0772 300 300. Tufollow pia kupitia Mtaa kwa Mtaa Instagram, Amri the Business. Mi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema kwamba nashukuruni sana bwana nani Mlindwa cameraman, lakini pia Kendrick hapa nashukuru sana, na baraka zangu zote ziende kwa Manara TV.
Mlindwa Shorts. Shukrani my brother. Nimefurahi kuja kwako pia.
Usiache kusubscribe, kucomment, kushare.
Amin.
Mimi nitashare kwenye magrupu yangu yote 6864.
What share? F6 au unaendeshaje Amri?
Naendesha yapo kwenye simu yangu.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Best Magic Attraction. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye anafanya tuna look good, tunang'ara. Usisahau MobiTrack ni kampuni ambayo inajihusisha na kutrack vyombo vya usafiri kama boda boda, magari, bajaji, hata baskeli ukitaka, tunakuwekea. Ofisi zao zinapatikana jengo la GSM Samora, floor number 6. Ukifika tu mule ulizia tunahitaji MobiTrack kwa sababu ya kazi 1 2 3. Bana, mimi naweza nikawa na gari yangu nimenunua, lakini namkabidhi Mlindwa anifanyie biashara zangu, lakini kuna namna nikimwangalia huyu kameramani simuamini. So nenda MobiTrack, watatrack gari yako kila anapoenda Mlindwa, kila atakapoenda dereva wako. So sisi kule tutakuwa tunaona kwenye system. Wewe kama unataka kukimbia na gari ya watu, wewe kimbia tu. MobiTrack watatrack gari na utakamatwa. Have a nice day.
Ya, usimalize. Huyu bwana kaja mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapa napo ni hoji ni nyumbani kwangu. Naomba nimpe hata mfugo. Bwana.
Bwana, mimi sihitaji mfuko bwana.
Nikupe hata mfugo bwana.
Mimi sihitaji mfuko.
Upate hata jogoo bwana.
Sihitaji.
Upate hata jogoo bwana. Upate hata mfugo bwana.
Bwana, umemuona huyo? Mlindo huyu analiwa lini kaka?
Huyo kaka, huyo lazima auawe.
Manara TV.